Dada, kwa hiyo umeamua kumleta bwana wako aje aishi hapa nyumbani?
Ndiyo mdogo wangu cha usiku. Sasa ningefanyaje na maisha yamekuwa magumu kule tulipokuwa tunaishi mwanzo?
Sasa kama nyie vijana na nguvu zenu mnaona maisha magumu, vipi hawa wazee ambao hata kazi hawawezi kufanya?
Cha usiku, tafadhali naomba usinifuatilie. Mbona baba na mama hawalalamiki? Wewe unalalamika kama nani?
Lazima nilalamike kwa sababu nimechoka. Zamani nilikuwa nikiwatumia baba na mama pesa za matumizi, wanatumia mwezi mzima, lakini sasa hivi nikituma baada ya wiki wananiambia imeisha. Baada ya kuwauliza kwa nini pesa inawahi kuisha, wakaniambia sasa hivi familia imekuwa kubwa, ndio maana nimefunga safari ili nije kujionea mwenyewe hiyo familia iliyoongezeka.
Haya, umeamua nini baada ya kuiona familia iliyoongezeka?
Naombeni mwende mkajitegemee, kwa sababu mkiendelea kuishi hapa mtaniumiza mimi.
Kwa taarifa yako, hapa hatuhami. Kama unaona tunafaidi sana, na wewe nenda kamlete mume wako mje muishi wote hapa.
Kamwe siwezi kufanya huo ujinga wa kumleta mume wangu aje aishi ukweni.
Kama wewe huwezi, basi tuache sisi tunaoweza tuishi kwa amani.
Kama mnataka niwaache muishi kwa amani, basi waombe mumeo anatoa pesa ya matumizi, sio mnakula na kujigaragaza kwa hela yangu.
Mume wangu hawezi kutoa pesa ya matumizi kwa sababu hana kazi ya kufanya.
Kwani huyo mumeo yuko wapi?
Unamtakia nini mume wangu?
Nataka kuzungumza naye tu.
Au unataka kumtafutia ajira?
Ndiyo, nataka nizungumze naye kuhusu mambo ya ajira.
Nenda kamwangalie pale nje kwenye benchi.
Poa.
Uongee naye vizuri, ndo usingizi wangu huo.
Habari Shem.
Salama Shem, za kwako?
Salama tu, unaona unapungapunga upepo.
Ndiyo Shem, nimeamua tu kupumzika hapa nje wakati naendelea kusubiri chakula kiive.
Mi nilikuwa najua umetoka, ndo nikaambiwa kuwa uko hapa nje.
Nitoke niende wapi tena Shem, wakati wife kaniambia nisicheze mbali na nyumbani unga robo.
Kwa hiyo Shem, ndo umeamua uje uishi ukweni kabisa?
Sasa ningeenda kuishi wapi wakati huko mtaani maisha ni magumu?
Hebu kuwa na aibu basi, hata kama maisha magumu ndo ukubali kuja kuishi ukweni.
Sio kuishi tu, hata lotion ikiisha naomba ya mama mkwe.